Ni katika barabara kuu ya Nairobi kwenda Nakuru ambayo ina shughuli nyingi. Kutokana na barabara hiyo kuwa na shughuli nyingi, ajali nyingi zimetokea hasa katika eneo kati ya Kamandura na Rironi na kusababisha vifo. Wananchi wanaotumia barabara katika eneo hilo wameshauriwa kutumia barabara za chini ili kuepusha ajali.
Hata kama underpass iko na maji, tafadhali, wakati hakuna maji, ningewauliza tu muitumie, yeah? Alafu kama ni lazima uvuke, ujitahidi kabisa kuangalia ya kwamba umeangalia pande zote mbili.
Wakaazi wanasema katika muda wa siku chache zilizopita kumeshuhudiwa ajali kadhaa na hata kusababisha kifo cha mwanafunzi.
Juzi tu on Saturday kulikuwa na ajali mbili hapa yenye ilikuwa ni ajali serious kabisa masaa ya jioni. Hiyo wiki yenye imepita tumepoteza mtoto wa shule wa Rironi Primary.
Halmashauri ya kusimamia barabara kuu KENHA imeombwa kuweka mikakati zaidi kwa sababu karibu watu 40 wamefariki katika eneo hilo tangu kupanuliwa kwa barabara kuu ya Nairobi kwenda Nakuru.
Wale watu wamepoteza maisha yao hapa, hata hatuwezi sema ni watu wangapi, sababu tangu hii barabara ifunguliwe ni zaidi ya watu 40 wale wamekufa kwa hii barabara, na sisemi kutoka kule Uthiru ama kutoka kule ABC, nasema tu hii area ya Kamandura, Rironi na Eka Tano ni zaidi ya watu 40.
Kwa sasa, shughuli za kuweka matuta zinaendelea katika eneo hilo ili kuhakikisha watumiaji wa barabara hiyo wako salama. Jacqueline Gathoni, Undugu TV.